Sawa?
Ziko sawa mtoto yangu.
Ehe.
Sasa
Hazijawekwa.
Wow, thank you daktari.
Daktari, daktari asante, nimepata mama. Mama, hebu shikilia hapa. Nimepata vitu za
utaongea na Pricky, utaongea na Pricky kwa sababu yeye tu ndiye akotaweza kukusamea mtoto yangu.
Mtoto wa dada yangu, tafadhali nisamehe.
Daktari asante. Nimeshukuru. Hiyo kazi unafanyia watu, unapeana command inafanyika on the spot. Yaani Mungu amekupatia kipawa mzuri sana. I am so grateful.
Hello guys, mazwala Msafiree kama kawaida mjua kile tunafanya, mjua kenye tunafanya. Guys, unajua mmeona venye Diana amejikuna manzee hapa hivi na akaendea zile logbooks. Unaelewa? So tunashukuru daktari pia. Unajua daktari ni mtu wa Mungu, ametumwa na Mungu kufanya hii kazi na tunashukuru sana daktari, umesaidia watu wengi mpaka Pricky unaona saa hizi ana smile smile na mama yake hapo, unaelewa? Alafu pia umetusaidia, tumejua vitu mingi zilikuwa zinaendelea kwa hii familia.
Yes.
Daktari, mimi nasema asante. Command zako already ukipeana tu hivi inakuanga live. Daktari, we ni mtu wa Mungu. Umetumwa na Mungu usaidie wale watu wamedhulumiwa. Juu kama si yeye, mimi hata sijui ningefanya nini. Hii kudhulumiwa yote. Daktari, asante kwa kazi yako mzuri.
Unajua sasa ni kitu ambacho umepewa na nisipoitumikia saa hii katika maisha yangu ya baadaye nitaulizwa nilikutuma duniani ulifanya nini? Na ndio maana mimi nafanya juu chini. Mimi siku haiwezi isha kabla sijashughulikia mtu. Sawa sawa. Na hiyo ndio inakuwa furaha yangu. Na nikishashughulikia mtu nione mambo yamebadilika, hata naona ni kama naongezewa miaka. Sawa sawa. Sasa hiyo ndio furaha yangu mtoto yangu.
Nimeshukuru daktari. Wewe ni mtu wa Mungu daktari. Hebu nisalimie tu daktari. Asante. Kazi yenye unafanya, Mungu amekupatia hiyo kipawa na unaitumia vizuri kusaidia watu wake. Asante sana daktari kwa kazi yako mzuri. Mimi nashukuru sana.
2 hours later. 2 hours later.
Yako anakuja mbio.
Ni command ya daktari imemfanya akakuja hapa. Asante daktari.
Ndio si dada yangu. Wewe mtoto dada yangu. Ndio.
Tumemngoja sana.
Nimeleta. Wewe nimeleta ndio hizo.
Umekuja mbio.
Asante. Asante, asante, asante. Hebu daktari kagua kama ziko original.
Daktari, unajua ukiletewa kitu kufungua daktari huwezi jua ni nini imewekwa. Sasa hebu wewe, hebu niangalilie alafu unipatie.
Hao wamejaribu kuweka kwa bahasha mpya.
Nizo original.
Wale wengine.
Umeenda kuendea
Soma jina, soma jina, soma
Wacha daktari aniambie kwanza. Daktari,
Mimi siangalii jina, mimi nashika tu hivi. Najua kwamba ni yako ama si yako.
Hivyo ndio nilikuwa nataka uconfirm sio fake.
Hizi ni za msichana wangu. Confirm kama ziko original. Naziona zimeandikwa Pricky my daughter. Wow, ni za Pricky.
Daktari.
Zihurumie kwanza.
Daktari, ziko sawa?
Mtoto yangu, hata wengine walikuwa wameweka upside down. Ziko sawa.
Ziko sawa?
Ziko sawa mtoto yangu.
Ehe.
Sasa
Wow, thank you daktari. Thank you.
Ngoja kwanza mama.
Ni zako. Daktari ashasema, daktari akisema ni hivyo.
Nimepata. Daktari, daktari asante, nimepata mama. Mama, hebu shikilia hapa. Nimepata vitu zangu.
Onyesha Msafiri aone.
Kidogo tu, kidogo tu. Kidogo tu kwa mbali. Si imeonekana ndo hizi, ndo hizi, ndo hizi, ndo hizi.
Utaki tusome majina?
Hapana, hizi ni vitu private.
Basi mimi Nasoma zikiwa
Hizi ni vitu private. Wewe unaweza confirm.
Happy family.
Si wewe unaweza confirm. Si umeona ndo hizo? Nimepata. Asante, aweka mbali.
Nihurumie sasa. Nihurumie sasa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza niangalie vizuri nifurahi. Ndio nikupe mam.
Ni hiyo.
Mam, Mam, ngoja kwanza.
Niyo. Nitawasaidia kwako kwa bahasha na nikupee, nihurumie kwanza.
Daktari asante. Daktari, mimi nimepata vitu zangu. Anataka kusamehewa huyu daktari.
Daktari, nishaleta daktari.
Kusamehewa.
Nishaleta.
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 Sasa utaongea na Pricky, utaongea na Pricky kwa sababu yeye tu ndiye akotaweza kukusamea mtoto yangu.
Mtoto wa dada yangu, tafadhali nisamehe.
Ni venye tu I am happy.
Najua hata uko na roho mzuri sana.
Ni venye tu I am happy.
Yes.
Umeniletea vitu zangu na zimekuwa original.
Oh, yes.
Juu kama si hivyo singekusamea.
Wewe nisamehe tafadhali, wewe ni mtoto mzuri.
Na usifanye hivyo tena, ujue unakosea watu.
Sitawahi, sitawahi, sitawahi.
Nimepata vitu zangu. Kwa hivyo daktari, wacha tu nimsamee na asante daktari. Asante daktari, nimguze tu.
Tafadhali.
Daktari. Aki asante. Wow. Daktari asante. Nimeshukuru. Hiyo kazi unafanyia watu, unapeana command inafanyika on the spot. Yaani Mungu amekupatia kipawa mzuri sana. I am so grateful. Mimi nimeshukuru kabisa. Yaani tu niko hapa ni kusema tu asante.
Unajua mimi furaha yangu wakati huo unapata ama wakati tatizo lako linashughulikiwa, linakamilika. Vile huwa nafurahi. Sasa mimi ndio furaha yangu. Unajua hakuna kitu kizuri wakati unafanya kazi alafu unaona imekamilika. Sawa sawa. Hiyo sasa ndio furaha yangu. Hata mimi wakati huo nafurahi, mimi nafurahi zaidi. Kwa sababu wakati mimi nafanya kazi nakamilika, najua hata kule juu naongezewa miaka. Kama ilifaa niende na 90, najua nimeruka 100. Sawa sawa. Sasa hiyo ndio furaha yangu. Na furaha yangu ni kuona pia nyinyi mkiishi vizuri. Na ukifanikiwa. Yes.
Asante. Mbona unaniangalia hivyo? Unaniangalia hivyo?
Ni confirm niangalie kama
Confirm haina shida, mpe tu confirm. Mtolee tu ndani mpe.
Shika babe.
Confirm.
Shika babe. Shika babe. Sasa hivi hata nikimuita babe iko sawa, I'm happy. Sio zetu ni zangu lakini sawa.
Vitu ni zetu.
Ni sawa. Zangu lakini it's well.
So mtoto yangu.
Yes, daktari.
Habari ya wewe?
Nzuri sana.
Umejua chenye kimekuwa kikiendelea?
Umefurahia bro?
Nasikia mzuri sana.
Nipatie sasa. Si mimi ndo naweka.
Asante sana daktari.
Yes.
Asante, nashukuru.
Asante.
Unaniangalia ni kama unataka turudiane.
So daktari ulikuwa unaongelesha ule?
Yes, so mtoto yangu, habari ya wewe?
Nzuri sana.
Sasa hii naona unanijibu vizuri. Mara ya kwanza alikuwa ukimuuliza swali anakujibu ni kama anajibu mtoto wake. Uko salama?
Kabisa. Nashukuru.
Asante. Sasa kwa nini unaweza utaenda utarudia hii mambo ambayo umekuwa ukifanya?
Siwezi. Siwezi kamwe. Hata wenye wanafanya hizo vitu kama hizo huko nje nitakuwa ambassador. Yes.
Yeah. Mama kutana new leaf.
Kabisa yale nimeacha, kiburi nimeacha, ukora nimeacha.
Ulikuwa na deni yoyote kwa hiyo logbook ama kwa hiyo magari?
Sina deni.
Anataka by the daktari. Daktari hapa muuliza a very good question. Anauliza hizi logbook zangu. Kuna kitu ulifanyia labda uka Hakuna kitu, ziko safi.
Hakuna.
Hazina loan.
Mtoto wangu wakati nilishika logbook nilikuwa nimeona iko sawa. Lakini sasa namuuliza kwa sababu alikuwa anasema kwamba kuna pesa alikuwa anadai Matthew. Na ndio maana namuuliza kuna pesa yote unadai Matthew?
Sina. Sina.
Hakuna pesa yote ambayo unadai Matthew. Na kwa nini ulikuwa unawekelea Matthew ndio ubaki na logbook?
Sasa unajua saa zingine shetani akishikana na kiburi pamoja na tamaa inakuwa kitu moja mbaya sana. Tena nilikuwa naangalia hapa niko na mtoto na Matthew. So na nilikuwa naona Matthew nilikuwa nishaanza kuona dalili za kunihepa. So nilikuwa nataka nijinufaishe na mtoto wangu ndio tupate daily upkeep. Yes, asikuwe na maisha. Sasa mimi nimebadilika daktari. Hata huko nje nitakuwa ambassador mzuri. Watu waenende na mienendo inafaa na watu waache ukora kabisa, wakule jasho yao. Kabisa.
Na ndio maana nilikuwa nakwambia mtoto wangu, msiba wa kujitakia hauna pole. Sawa sawa. Kwa sababu umesema ulikuwa unafanya hii yote ili mtoto wa Matthew at least apate kitu. Sawa sawa. Lakini unajua hii ni msiba wako ambao ulijitakia, kwa sababu kitu ya kwanza ulikuwa unajua Matthew alikuwa mume wa Mama Pricky. Si ni kitu ambacho ulikuwa unajua mtoto wangu? Sasa mambo kama hiyo kweli ni kitu ya kukupea sababu ya kukatalia mali ya mtoto ya dada yako kweli?
Hapana, ni kiburi mbaya.
Sio ni kiburi.
Mbaya sana.
Utarudia tena kiburi kama hiyo?
Tena hata huyo Matthew simtaki, hata sitaki kumuona karibu na mimi, hata na maisha yangu atoke kabisa. Sina haja na yeye tena sasa. Yes.
Mama Pricky.
Yes.
Alafu unajua pia Mungu kila kitu kinafanyikaga na sababu. Sawa sawa. Na hata wewe kuachana na Matthew, labda Mungu alikuwa amejua kwamba labda hamfani hapo mbele, ndio maana mpaka dada yako akafanya nini, wakuja tunakachukuana. Sawa sawa. Sasa ingekuwa hata vibaya zaidi wakati mungekuwa pamoja na bado mko na nani na dada yako, lakini kama Mungu alijua, ndio maana chochote ambacho Mungu anafanya haifai tufanye nini, tuulize swali Mungu, na ndio maana Mungu alifanya vile iko. Sasa wewe na dada yako mtaenda mkae chini, kama utaamua kumsamehe chochote ambacho alifanya, nyinyi itakuwa mambo na familia yenu, mtaenda kuongea. Pricky, wewe na Judas, ukiamua kumsamehe, ukiamua kila mtu aende njia yake, hiyo itakuwa mambo yako, itakuwa uamuzi wako, na inafaa ukubali uamuzi yoyote ambaye atakuja nayo. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa sawa mtoto wangu.
Daktari.
Yes.
Ni venye tu kwa heshima yako. Wewe ufanya kazi mzuri na umenisaidia nikafika hapa. So I am very grateful. So mambo yenye umesema mimi na Judas pale nimekusikia.
Hiyo itakuwa uamuzi wako.
Na wacha tu niende nifikirie kwanza kabla sija make a decision.
Yes. Yes.
Wacha kwanza tu nifikirie. Mimi nimesikia input yako na nimeshukuru sababu unajua ni mtu wa Mungu, unataka tu familia irudi pamoja.
Ndio.
Na nashukuru sana kwa hayo mawaidha yako.
Yes.
Wacha tu mimi kwanza nifikirie, alafu let me just think about it. Na najua Judas ni kutumika vibaya, alitumika vibaya.
Yes.
Unaona? Sababu hizi vitu zote zinasemekana alitumika vibaya, alitumika vibaya. So let me just think about it. Ni allow tu nifikirie.
Mtoto yangu, mimi chenye nasema ni furaha yangu inakuanga wakati naona nimefanya kazi nimekamilika ama naona matunda. Sawa sawa. Kwa sababu hata Mungu anasema mti ambao hautoi matunda utakatwa. Na mimi wakati nafanya kazi ama nakuza kazi ya mtu, naona anafurahi, vitu zinarudi, mimi ndio nafurahi zaidi kwa sababu naona kweli ni mti ambao uko na nini? Ni mti ambao uko na matunda. Sasa mimi ndio nafurahi zaidi. Na wakati Pricky anafurahi, mimi nafurahi zaidi. Wakati mama Pricky anafurahi, mimi pia nafurahi zaidi. Sawa sawa.
Daktari, si wache huu anti yangu kwanza avae viatu zake.
Yes.
Unajua alichanganyikiwa kabisa na hizo command zote, hakukuwa anajielewa.
Violet, unajua hiyo gym uko nayo?
Wacha tumpatie ruhusa avae viatu.
Hiyo gym uko nayo.
Sasa daktari, mimi nao gym yangu si inabaki tu hapo. Juu ameshasema sina deni yoyote.
Sasa ndio maana nimewaambia baada ya hapa, kwa sababu unajua ni familia mzima.
Ni kweli kabisa.
Hii ni familia. Mtaenda mkae chini.
Tuongee.
Iwapo chochote kitaibuka ambacho mtahitaji msaada wangu ama mtahitaji ushauri wangu, mnanielewa tu.
Tumeelewa kabisa.
Si simu mko nayo.
Kabisa daktari.
Wewe nipigie simu, nitawapea mwelekeo.
Wewe si nimekwambia tunakuamini kabisa. Asante.
Sawa sawa. Mimi sina shida.
Asante.
Chochote ambacho mtahitaji, mimi nitakuwa available.
Na mimi nashukuru tena.
Sawa sawa.
Umesikia daktari? Mimi nashukuru tena. Unaona? Mimi nashukuru tena sana, umenisaidia. Na Mungu tu aendelee kukubariki kwa hiyo kazi yako mzuri unafanyia watu kama sisi.
Amina.
I am very grateful.
Asante.
Na command zako daktari, hiyo ni sure bet mimi najuanga.
Asante.
So thank you very much for your time.
Asante.
Haya.
Yeah, hata mimi daktari, wacha nichukue huyu muda nikwambie thank you so much.
Asante sana daktari.
Mungu akubariki.
Asante sana mtoto wangu.
Haya.
Yeah, so unajua mkitoka hapa mtaenda na Pricky, uende mpe hizo gari, si ndio? Najua saa hizi zimetoka kwa hao watu wenye wanapea.
Daktari ashasema, daktari ashamwambia.
Nampe kwa uhakika.
Si already I have this. Hii inamaanisha mimi ndo mwenyewe.
Kabisa.
Wewe kenye unafanya ni physically tu.
Yes.
Na unasikia venye daktari amesema unipatie, nikishachukua tu hivi
Nimesikia.
Na hiyo si kazi ya siku mbili.
ni kumpigia simu.
Hiyo si kazi ya siku mbili. Hiyo ni baada ya hapa.
Yeah. Hapa hapa.
Baada ya hapa
Immediately.
Yes.
Zirudi.
Zinarudi.
Hata mimi nataka hizo gari zirudi.
ukishazipata nitumie picha ya hizo magari.
Exactly. Nakutumia picha daktari.
Leo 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 utanipigia simu ama pia unaweza nipigia simu yeyote. Sawa sawa.
Haya, thank you.
Baada ya hapo mimi nitajua sasa nimenawa mkono ama nitajua nimewacha katika mikono salama. Sawa sawa.
Mimi nachukua hizo gari daktari, alafu napiga picha, natumia daktari.
Asante.
Ile tu I am just a grateful woman. Mimi nashukuru tu sana.
We are happy by the way. Yeah, we are happy.
Kabisa kabisa.
Nimeshukuru sana mtoto wangu.
Ai.
Haya. So bado tunasongea nini?
Daktari, mi kwanza hata vile nimesikia mambo ya Matthew ati amezaa na huyu, acha ikae, sitaki mambo ya Matthew tena. Mi nisaidie tu vile at least naweza rudiana basi na mzee wangu.
Ule mwenye uko naye na watoto?
Juu mwenye niko naye na watoto wangu nataka kusettle hata mimi. Juu hata yani sitaki mambo za Matthew, nimecut off, sitaki kukuwa mtu mbaya. Mi daktari nisaidie tu. Gym pia ni yangu kwa jina yangu. Hiyo ni ruhusu tu nikae nayo. At least I benefited from him. But yeye mwenyewe mi simtaki. Nisaidie tu nirudi kwa familia yangu.
So hiyo jibu amesema mkienda mkae chini na Judas muongee. Kama kuna kitu nataka kama Pricky nini, mtaongea tu kama familia.
Yes. Sababu yes.
Hiyo mtaenda kusolve.
Hiyo mtaenda kusolve kama nyinyi wote.
Zile mambo.
Yeye main thing ashafanya ilikuwa ni hizi logbooks, which is the main thing.
Yes.
Na daktari ametatua. Kwa hivyo hizo zingine zote Violet, you will figure it out.
Hizo zilikuwa tu uongo juu unajua tu mambo za ukora, but sasa hivi vile mambo zinaenda, I am a changed woman. Nataka nitulie ni settle na watoto wangu na mume wangu. Daktari nisaidie tu. Yeah.
Atakusaidia, so utachukua namba yake mtaenda muongee naye. Bora pia useme utabadilika.
Mimi nimebadilika, si ati nimebadilika.
Tafadhali
Mm.
Unajua kuna watu wanasema
uache kuharibu watu.
Yeah.
kufurahisha mtu ama kufurahisha umati.
Yeah.
Lakini kuna mtu anaweza sema jambo kwa sababu imetoka ndani. Sawa sawa. Na ukisema jambo kwa sababu imetoka ndani, hata mimi hakuna kazi ambayo unaweza fanya. Hiyo mdomo yenyewe wakati umetamka hivyo, ushajiwekea baraka zako. Sawa sawa.
Ukisema kwamba daktari, nataka mume wangu arudi, na umesema kutoka ndani umemaanisha, hata mimi hakuna kitu inafanya kazi yangu inakuwa rahisi. Sawa sawa. Inakuwa rahisi, mimi ni kusema tu amen na mambo inaendelea. Lakini ukisema kwa sababu nataka kunifurahisha, kama vile kuna wakati ulikuwa unatufurahisha kwamba unaenda kuleta title deed, lakini ukaenda kukabadilika.
Mambo mingi.
Sasa hiyo ni mambo na kuachia. Sawa sawa. Wewe ndio utaamua mwenyewe, utaona vile utafanya. Lakini kitu ya maana mwende mkae chini, na kama kuna chochote mtahitaji wakati wowote, hata ikuwe saa 7 ya usiku, wewe nipigie simu, mimi napatikana. Sawa sawa. Nimeshukuru sana. Mimi tena nawatakia amani, nawatakia mafanikio
Asante daktari.
Thank you.
na mwende mbarikiwe huko nje.
Asante daktari. Asante, kazi yako ni mzuri sana. Thank you very much.
So Judas, unajua baba yako na kuna venye daktari walienda wakaongea naye, so mambo iko sawa.
Yes.
So pia wewe uende ukae mtu mzuri, sikuwa unatumika vibaya bro.
Yeah, kabisa.
Unaelewa?
Kabisa. Hata mimi nimeona vile nimekuwa nikitumika.
Ataharibu boma yetu.
Kwanza nimemshukuru daktari. Kupitia daktari nimeona mambo mingi ya familia na vile nilikuwa natumika vibaya na mama yangu. I've learned to be a responsible father and from here going forward, kama tutaongea na mke wangu tukirudiana, I'll be more responsible and I'll know how to take care of our properties. Yeah, kabisa. Na mambo ya wanawake, mimi sasa sitaki. I just want to stick with my Pricky. Kama atanisamea akishafikiria hiyo maneno na familia yetu itakuwa mzuri. Na asante sana daktari.
Haya.
Nimeshukuru sana.
Thank you so much. Daktari guza hapa.
Asante.
So daktari, asante sana.
Asante sana.
Pricky amepata rodi zake,
Yes.
Mi nashukuru na
amepata mtoto wake, amepata mpaka logbook zake. So sahi mtaenda hivi saizi muende umpee hizo magari, unaelewa?
immediately.
Juu unaweza pata ziko mbali kwa hizo mambo za kahaya tuwezi
Ndo ni
Twendeni.
si mzuri.
ngoja, si ndio?
Mi nataka tu saizi niende nichukue na nitume picha kwa
Kitu ya maana.
Yeah.
daktari.
Yeah, twende.
So muende hivyo saizi, sawa?
Tafadhali. Wacha asante. Ngoja kidogo mam, ngoja kidogo.
Magari. Ni nini tena?
Si ungoje tu kidogo niambie daktari asante.
Ah, ni sawa. Oh yeah.
Yes.
Daktari asante kwa mimi nimepata vitu zangu.
Yes.
Kwa hivyo nashukuru tu. Na nilikuwa nataka kukupatia zawadi kwa sababu umenisaidia.
Yes. Ndio.
Msafiri, hebu tumalizane na hii mambo ya kamera, niambie daktari asante vizuri na zawadi mzuri mzuri venye inastahili.
Oh.
Amenisaidia.
Haya.
Mungu akubariki sana mtoto yangu. Mungu akubariki sana. Mahali ambapo umetoa, Mungu arudishe mara 10 ama mara 20, na popote ambapo utakanyaga ukuwa unapeleka upendo na baraka huko. Sawa sawa.
Haya.
Asante.
Haya.
Eh.